Karibu sana kwenye The Checkpoint 101. Leo tupate flashback ya wanawake 10 wa moto waliowahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na jinsi walivyoachana. Kusema ukweli, ukiachana na muziki, umaarufu alionao Diamond Platnumz unachangiwa pia na mahusiano mbalimbali aliyowahi kuwa nayo. Like na subscribe kama bado hujafanya hivyo, alafu tuanze na Sara. Huyu anaweza kuwa ndiye msingi wa mafanikio alionao Diamond Platnumz kimuziki kwa sasa. Sara aliuvunja moyo wa Chibu na kupelekea kuandika wimbo wa Kamwambie uliomtoa kimuziki mwaka 2009 na uliobeba jina la albamu yake ya kwanza. Diamond alidai alishuhudia Sara akichukuliwa na mwanaume mwenye pesa aliyekuwa anafanya kazi mizani Kibaha. Kwake magari mapya ya kifahari haikuwa shida, hivyo akajikuta akimpoteza Sara wake. Nyimbo zake za kwanza kama Kamwambie na Mbagala ni huyu dada ndio alisababisha ile mistari adimu itiririke ndani ya kichwa cha Diamond Platnumz. Sasa Kamwambie Diamond Platnumz yuko na Rolls Royce. Je, yule jamaa aliyemsaliti naye ile noa yake bado anayo? Wema Sepetu, mrembo wa Miss Tanzania mwaka 2006, waliishi pamoja akiwa na drama nyingi, mara wanaachana mara wanarudiana, huku mwisho wa siku Diamond akisema chanzo kilikuwa ni kuchepuka kwa Wema. Wema alimtunuku Diamond baada ya kutoka na Mr Blue, TID, Steven Kanumba na Charles Baba. Jokate Mwegelo, Miss Tanzania namba 2 2006, mheshimiwa, alionekana kwenye video ya wimbo wa Diamond Platnumz Mawazo. Kwa mujibu wa Wema, wakati video hii inafanyika, alidai ndipo penzi la Diamond na Jokate lilichipuka, kitu ambacho kilipelekea wao kuachana kwa mara ya kwanza. Diamond akaachana na Jokate kisha kurudi kwa Wema, kitendo ambacho kilimuumiza mtoto wa watu Jokate. Penny, uhusiano uliokuwa na drama nyingi licha ya kuonyesha kupendana, walikuja kuachana baada ya kusambaa picha za Diamond na Wema wakiwa Hong Kong, ambapo walidai wanafanya movie ambayo haijatoka hadi leo, lakini kumbe walikuwa wakirudiana tena. Hiyo ilimuumiza Penny, kwani Wema alikuwa ana figisu sio kitoto, hasa Penny alipokuwa akimpigia simu Diamond wakati yuko na Wema. Lakini hata hivyo kuna fununu kuwa Penny aliwahi kuwa na ujauzito wa Diamond akautoa. Jacqueline Wolper, huu ulikuwa uhusiano wa muda mfupi sana, yani chapa ilale, na ilibaki tetesi hadi pale Wolper mwenyewe alipokuja kuthibitisha kuwa waliwahi kuwa wapenzi na Diamond Platnumz. Irene Uwoya, Diamond inadaiwa alikuwa akitoka na Irene Uwoya aliyekuwa mke wa marehemu Hamadi Ndikumana, huku mrembo huyo kwa wakati huo akitajwa kutoka na mastaa wengine kama Msami na Jago kutokea nchini Kenya. Hata hivyo wakaachana. Naji, ili penzi lilikuwa la siri na ni mara moja tu waliwahi kuonekana pamoja. Kaka wa Diamond, Romy Jons, aliwahi kuthibitisha kuwa mdogo wake alikuwa anatoka na Naji. Huyo alikuwa ex wa Mr Blue kama alivyokuwa Wema Sepetu, ambao wote bwana Diamond alipita nao pia. Zari the Boss Lady, huu unasemekana kuwa ndio uhusiano wa Diamond uliokuwa na drama nyingi zaidi. Zari alikuwa akipigana vita na timu Wema na timu Hamisa baada ya kuwapokonya tonge mdomoni. Kuachana kwao inadaiwa ni kutokana na usaliti, hasa baada ya Diamond kuzaa na Hamisa Mobeto wakati wapo pamoja na Zari. Na ziliposambaa picha za video za Diamond na Wema kukumbatiana, ndio ilimfanya Zari abebe mabegi yake na kuachana na Diamond. Lakini Diamond naye alikuja kusema ana uthibitisho wa Zari kumsaliti. Alidai Zari alikuwa anachepuka na mwalimu wake wa mazoezi pamoja na mwimbaji wa Nigeria Peter wa kundi la P Square. Hamisa Mobeto walionekana pamoja katika kazi, lakini mapenzi yao yalikuwa ya siri sana hadi pale Hamisa alipojifungua mtoto wa pili ndipo ikathibitika ni kweli. Waliachana baada ya Hamisa kudaiwa kushindwa kutunza siri hiyo wakati anajua Chibu alikuwa na Zari. Hata hivyo, Hamisa alisema alikuwa yupo tayari kuwa mke wa pili wa Diamond kama angemuoa Zari, na walishakana kujadili hatma ya uhusiano wao wa siri, na Chibu alisema dini yake inamruhusu kuoa wanawake wawili na zaidi. Kwa ujumla, status ya Hamisa kwa Diamond ni mchepuko na hajawahi kuwa main chick wake, kwani wakati anatoka naye alikuwa bado anatoka na Zari. Tanasha Donna, huyu stori yake inafanana sana na Zari, huku naye akiwa amezaa na msanii Diamond Platnumz na hakuna jipya kati yao, wamebaki wanalea mtoto. Kwa mujibu wa Tanasha, sababu za kuachana kwao ni kutokuwa na maelewano mazuri au gubu la mama mzazi wa Diamond Bi Sandra ama Mama Dangote, ambaye anadai alikuwa anaingilia sana uhusiano wao na vikwazo vingine. Tangu Diamond kuachana na Tanasha kutoka Kenya, hajaweka wazi tena mahusiano yake licha ya kuwepo tetesi za moto za kuwa na Zuchu. Hii ni baada ya drama nyingi za Diamond kuonekana kumuumiza Zuchu mwenye wivu na kushindwa kuzuia hisia zake baada ya yeye kupigwa busu kwenye video, kisha siku chache baadaye Diamond akatrendi na busu lake jipya Fantastic akiwa na Fantana kwenye reality show yao.
Before you go.
Asante kwa kutazama The Checkpoint 101. Karibu tena next time, usisahau kusubscribe na kushare stori zetu na rafiki zako.